Hatujawahi kuwa na bunge dhaifu kama hili toka nchi iumbwe. Wewe umewahi kuona wapi bunge spika wake anafukuzwa kama muuza bamia kwenye soko mjinga, hakuna wa kumtetea? Ukiwauliza hilo bunge mnalokaa nani aliitisha, mpaka leo hawakupi jibu. Nani aliitisha bunge? Bunge lilomchagua Tulia, nani aliitisha? Sio uhuni huo? Ile sio bunge, ni kusanyiko la wezi wa kura na wengine watu waliofoji nyaraka za vyama vyao na kujipenyeza bungeni kama bunge la upinzani. Sio tu mtu ukimwona serikalini eti unafikiri kila mtu ni mwadilifu. Wengi wa watu waliopita kwa kuchaguliwa ni vibaka, waliiba kura. Kibaka ni kibaka, aibe kuku, aibe kura ni kibaka. Nyinyi wa Tanzania wenzangu ni wepesi sana kuchoma mwizi wa kuku. Tukienda hapo kituoni hapo unaweza kukuta watu wawili, mmoja aliiba kichane cha ndizi yuko lock up. Lakini mwizi wa kura atakuja kukagua kituo na kuahidi kuleta vioo na madirisha. Uongo ukweli? Mwizi wa kura ni kibaka tu kama vibaka wengine. Ndio maana CAG analalamika kwamba upotevu wa fedha ni mwingi, bunge alishtuki. Je, jambazi anaweza kumkamata jambazi mwenzake? Wangapi wananielewa? Punga mkono namna hii.